Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hivi wangapi tunaikumbuka hii kitu? It's all about 10 years of Diamond Platnumz, na haya yalikuwa mapokezi yao huko mkoani Kigoma. Ukiangalia vizuri mkono wako wa kushoto kwenye huo mkusanyiko wa watu utaona vijana au utaona bango limeandikwa Diamond, tunaomba kikundi cha Wakazi Comedy kipate kipindi Wasafi TV, tusaidie baba lao. Vijana ambao walikuwa wamebeba hilo bango ni vijana wa hicho kikundi cha Wakazi Comedy. Leo hii nimekusogezea hawa hapa, waliahidiwa kusaidiwa. Je, wamesaidiwa? Nisikudanganye, stori yao inasisimua sana. Kama machozi yako ni ya karibu, hebu andaa dishi au chombo chochote hapo karibu, ili yakiwa yanamwagika basi yasimwagike chini ukapata tabu kudeki. Yamwagike kwenye chombo, na ukimaliza kutazama hii video basi chukue hicho chombo kamwage machozi yako. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho.
Okay, kwanza kabisa jitambulisheni, kundi lenu linaitwaje na linapatikana mkoa gani au nchi gani?
Ya, kwanza kabisa kwamba kundi letu sisi linaitwa Wakazi Comedy, pia linapatikana mkoa wa Kigoma. Ya, Wakazi Comedy ni kundi ambalo linajihusisha sana na masuala ya comedy kwa lengo la kuburudisha jamii pamoja na kuelewesha.
Mko watu wangapi katika kundi lenu?
Ya, yani tukisema crew nzima ya Wakazi Comedy tupo watu 7. Ila waigizaji kabisa ni wawili. Hiyo hapo napozungumzia kwamba crew nzima ya Wakazi Comedy nazungumzia manager, yani manager, msanii manager, watu wa editing, ya hivyo ni timu nzima kiujumla.
Okay, nataka kujua chimbuko la Wakazi Comedy. Lilianzeje kundi lenu? Umesema mko wasanii wawili, sio? Wewe na
Ya, nipo mimi Zungu, mwenzangu anaitwa Jackie. Ya, na Wakazi Comedy moja kwa moja ni kundi ambalo tulipata wazo kipindi bado tupo shule. Sio tumesoma pamoja. Unaona, ya nilipata wazo kwamba nianzishe kundi la comedy, basi nikaconvince wanafunzi wenzangu, baadhi wakasupport ile wazo langu. Pia basi tukaanza shughuli hizo, na kipindi tupo shule watu walikuwa wanatusupport sana ni walimu. Ya, walimu walikuwa wanakubali sana kitu ambacho tunachokifanya, na mtu wa kwanza kutushuti mpaka video zetu zimeanza kutoka toka hivi alikuwa ni mwalimu na wanafunzi wenzetu kiujumla. Yeah.
Okay, na imani watu wanahitaji kujua sasa. Chimbuko umesema ni Kigoma, limeanzia Kigoma. Tunahitaji kujua mmeanza mwaka gani na mafanikio yenu tangu muingie sasa rasmi katika hii sanaa. Mafanikio yenu ni yapi? Maana watu wengine na imani kabisa sasa hivi hawajui, ndio for the first time wanawaona. Labda na kazi zenu ambazo mliwahi kuzifanya before na zikavuma ni zipi?
Yeah. Kwanza kabisa hapo umeweza kuzungumzia mafanikio. Yeah. Sisi kwanza muda ambao tumeanza comedy tuna mwaka mmoja na miezi 6. Yeah, tuna mwaka mmoja na miezi 6. Ila pia mafanikio ndio tumeanza anza, yani ndio tumeanza kuanza kuyakaribia kulingana na maana mwanzo tulikuwa tunapitia changamoto, ila sasa hivi ndio tumeanza. Ila pia swali lingine umeniuliza kwamba kazi gani ambayo labda sisi ili hit kidogo na katika kazi zetu zote na ambayo kidogo ilitusukuma, kuna kazi moja ambayo inaitwa Nipe Makazi. Ya, Nipe Makazi, ukipita kwenye akaunti yetu ya YouTube utaiona hiyo kazi imeandikwa Nipe Makazi. Hiyo kazi kidogo ilikimbiza na watu waliipenda sana na pia watu waliiposti sana. Yeah.
Okay, kuna kitu umeniambia kwamba waziri mwenye dhamana ya sanaa, utamaduni na michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewasapoti pia kwa kiasi fulani, si ndio hivyo? Hebu nataka uniambie mlianzeje mpaka mkafikia hatua ya kumpata Dr. Harrison Mwakyembe, au ilikuwaje kuwaje mpaka ikafikia hatua ya kuwasiliana naye na akakubali kuwasapoti?
Yeah. Kwanza kabisa, kitu cha kwanza kabla sijaongelea hili swala nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ila pia mtu ambaye wa pili naweza nikamshukuru Mheshimiwa Rais. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ndo chanzo cha kutuletea viongozi bora, hususan mawaziri hawa. Yani yeye ndo hivyo anawateua. Umeona? Na mtu wa tatu Nitamshukuru Mheshimiwa Mwakyembe na kuja kwenye swali lako kama ulivyoniuliza kwamba ilikuwaje kuwaje mpaka yeye nikaanza tukawasiliana naye. Ya Mwakyembe namba alitafuta meneja wangu, namba ya Mwakyembe kidogo ilikuwa ni changamoto kuipata, maana unajua namba ya waziri sio mchezo. Ya namba ile ilivyopatikana basi tukampigia simu, tukaambiwa kwamba mpigieni waziri, akipokea simu bahati yenu. Na sikio tulipiga simu, waziri alikuwa hatujui kabisa. Yaani ile yenyewe analizungumza sio kwamba nazungumza labda nimetumwa na watu, lakini no, yanazungumza kutoka moyoni, ni ukweli, alikuwa hatufahamu kabisa. Namba kaiona ngeni, akapokea simu yetu. Alipopokea simu yetu moja kwa moja tukajieleza sisi tunajihusisha na masuala ya sanaa, hususan masuala ya comedy, ila tunahitaji support waziri. Waziri akasema saa moja kwa moja, kwa nini msianzie ngazi za chini? Tukasema mkuu, tumepata namba yako kama bahati na pia tumehangaika. Kwa hiyo tunaomba utusaidie kwa sababu wewe ndo waziri wetu. Waziri hakujali, akasema hakuna shida. Akasema na kuna watu na wakabidhi majukumu, haya majukumu yangu mwasikilizishe voice, maana paka voice ya waziri tunayo. Msikie voice ambayo ninaongea. Maana mtu wa kwanza alitupa namba ya bwana mmoja aitwa Mwingereza, mtu wa Basata. Ya Mwingereza. Akasema huyu mtu akatupa namba yake pale akaitaja, ila pia akatupa namba ya mtu anaitwa Makame Agustino. Ya. Basi akasema hawa hapa waambieni moja kwa moja tumetumwa na waziri ushughulikie swala letu. Basi tukawasiliana nao tukawathibitishia kwa kauli ya waziri kulingana na voice, na wenyewe kiukweli ni wafanyakazi ambao ni watiifu, na mpaka sasa wakatupa mwongozo. Mwongozo wa kwanza kwa akasema kabla ya yote kwa support inabidi msajili kundi litambulike kisheria. Ya, maana support kubwa ambayo tulikuwa tumeiomba sisi, tulikuwa inabidi tupate tulikuwa tunaomba support ya kupata kipindi kwenye TV TBC. Ya. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba tusapotiwe, tusajiliwe kwanza, tusajiliwe kisheria, kundi litambulike. Baada ya kutambulika basi tutasaidiwa kupata kipindi TBC. Na mpaka leo tumeshamaliza ngazi ya kimkoa, hivi tunasubiri ngazi ya taifa tusajiliwe na mambo mengine yaendelee.
Okay, wakati tunapiga story, kuna vitu umeniambia hapo kwamba kwenye ile miaka 10 ya Diamond pia na nyie mlikuwepo, sio? Hebu nataka kujua ilikuwaje kuwaje mlitoka Dar mkaenda mpaka Kigoma na yeye kwenye trend, au ilikuwaje kuwaje labda mlitoka Dar mkaenda kimya kimya mpaka Kigoma, au mlikuwa kule? Hebu tuambie ilikuwaje kuwaje?
Ya, hilo swala ni kweli, kwenye miaka 10 ya Diamond tulikuwepo, na sisi tulikuwa Kigoma. Tulikuwa Kigoma na tulisikia kabisa kwamba Diamond Platnumz anakuja, tukasema yule ni msanii mkubwa, ni msanii wa Afrika au dunia nzima tuseme. Tukaona lazima tuandae kitu, si yani ile kwenda kumshangaa tu mtu, yani yule lazima tuishi kwa kutegemeana. Tukaona ile kwenda kushangaa tu hapana. Basi ngoja tuumize kichwa tufanye kitu ambacho na yeye pia kinaweza kutusupport sisi kama vijana ambao tunaweza tukafanya kitu kwa kujiajiri, kwa sababu sanaa ni kitu ambacho cha kujiajiri. Kwa hiyo kabla ya wiki moja Diamond kuja, tulijiorganize kundi zima, tukasomba mchanga, tukapata pesa. Baada ya kusomba mchanga kupata pesa, tukasema ngoja tuandikishe bango. Bango ambalo litakuwa linaomba support, ambalo kuna bango leo tulikuwa tumelishika limeandikwa Diamond Platnumz, tunaomba kikundi cha Wakazi Comedy kipate TV, kipate kipindi Wasafi TV, tusaidie baba lao. Japo watu wengi walitupinga, walitucheka, wakasema Diamond anaweza kasoma bango lenu bana. Diamond asome bango lenu nyinyi kina nani? Ana ujinga wa kusoma upuuzi. Tukasema sisi hatukati tamaa, sababu tupo katika swala la upambanaji. Hatukujali, tukapanda hela yetu, tukaenda paka pale tumeshika bango, na mwisho wa siku Diamond Platnumz kwa bahati nzuri, yani mara ya mwisho bro, mimi hapa nimepigwa lungu na polisi kisa kulishika bango hapa. Yani nimepigwa lungu, umeona mfupa umevimba kisa kulishika lile bango. Maana tumetoka naye pale stesheni, alikuwa hajalisoma, tumeenda paka hotelini tumelishika si bango. Unaona? Yeah, umeona? Mkono hapo umevimba. Yani tumetoka naye pale, tumeenda naye mpaka nani, tumeenda naye mpaka hotelini.
Mlipigwa rungu kule Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond, sio?
Yeah. Kwa sababu maaskari walikuwa wanatufukuza kwamba yani ile kutoa watu. Sasa nimeshika bango, unashika bango kama nani, kapigwa rungu. Bango likaanguka chini, lakini sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa katika swala la upambanaji. Umeona? Nikatoka pale nimeshika hivyo hivyo bango, nimevimba, tukafika paka hotelini pale. Tukafika hotelini da.
Hebu acha kabla hujafika hotelini, hebu niambie, nionyeshe kwanza hilo bango kwenye simu yako. Tulione, je, ni kweli?
Hili
Tulione.
Onyesha bango lenyewe ili hapa. Ili hapa bango hili. Postiwa na WCB, postiwa na Wasafi TV.
Ndio hili liloandikwa Diamond tunaomba kikundi cha Wakazi Comedy kipewe nini? Kipate kipindi Wasafi TV, tusaidie baba lao. Tena ilikuwa kubwa kabisa naona hapo. Okay.
Asante, asante sana.
Okay, imefikia wapi sasa? Mmepata kipindi Wasafi TV au ilikuwaje kuwaje makubaliano yenu na Diamond? Au tuanzie pale mmetoka pale station mkaenda hotelini umesema. Hebu tuendelee.
Ya, baada ya kutoka pale station alikuwa bado hajalisoma lile bango. Sisi tukaamua tukomae. Tukaamua tukomae, tuingie mpaka hotelini pale. Hotelini pale likawa bango tumelishika. Uzuri, bahati nzuri Diamond alikuwa amesimama gorofani kwa nje pale. Mungu saidia bana, mnyonge mnyongeni, ile haki yake mpeni, akaiona. Ile bango akalisoma. Alivyolisoma akatwita pale. Kwa tukakimbia moja kwa moja na bango letu mpaka mlangoni. Tumefika mlangoni, watu wakaanza kuziwia ziwia ziwia ziwia, tukakutana na mtu ambaye sana tumeneji sasa hivi ambaye anaitwa Idi Msaba. Akasema ruhusuni watu waingie sababu ameishaitwa. Umeona? Tukawa tumeingia moja kwa moja na nini? Na bango letu. Tumeingia na bango letu pale. Diamond Platnumz pale tukawa tumesubirishwa pale, tukafuata utaratibu nini. Kwa Diamond akatukabidhisha kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Jamal. Jamal April anahadisia kwenye nani the storybook. Yeah. Akasema bana, mimi nawakabidhi huyu mtu kwa sababu mimi na mambo mengi, yeye ana mambo mengi, kwamba direct ile kumfuata yule mtu mkubwa. Umeona? Kwa hiyo kumfuata ile direct simu za mara kwa mara nini na kwa so poa. Kwa hiyo akatukabidhi mtu ambaye anaweza akasimamia swala letu. Na sisi tukasema basi alhamdulillah, kwa sababu hii ni bahati ya na tumebuni njia. Basi tukakabidhiwa. Jamali akaja pale akatocha namba zake za simu. Tukawa tunawasiliana kipindi tupo Kigoma, akasema kwamba swala letu lilishashughulikiwa baada ya yeye kufika Dar es Salaam na kuarrange nini vipindi. Kwa hiyo alitochukua hata wiki mbili. Tukasema sawa, kwa sababu ukishaitwa na Diamond tayari sisi tayari tulikuwa tunajua maisha yetu hapo ndio hivyo, yani tumeshafanikiwa, yani kuitwa na star mkubwa kama yule ndio hivyo. Yeah. Kwa hiyo lakini mpaka leo sikufichi bro, sisemi vibaya, Jamali ni blaza, lakini ilifikia stage tunapiga simu sisi mpaka simu zetu hazipokelewi. Unaona? Tunapiga simu mpaka baadhi ya simu hazipokelewi. Nakumbuka simu ya mwisho tumempigia akasema dogo, amsema mnapiga simu kwa usumbufu. Yaani hata ile basi, hata ile kutupa moyo, hata kuna wadogo zangu mnaendeleaje 1 2 3 mpaka leo ikawa ola. Basi mtaani brother, mimi sikufichi, nimezalilika Kigoma, tumezalilika kinyama. Tunazongwa kila namna. Kila sehemu tunapokata nimeitwa na Diamond sijui nini na nini, hajafanyia lolote. Kwa mpaka boss huyu jamaa ambaye sasa hivi ametutaka kutusupport huyu Idi Msaba ndio meneja wetu, akasema madogo tutafanya kitu kwa sababu mlihangaika, unaona, na hili swala moja kwa moja litafikia. Tukawa basi tutamfikia Diamond taarifa moja kwa moja. Ndio hivyo akatupa nauli nini, tukawa tumekuja huku, unaona, tumekuja da, ndio hivyo Middle Simba naye ametusaidia kufanya interview ili tufikishe nini, tufikishe hii taarifa. Yeah.
Mmeshawahi kwenda makao makuu pale HQ Wasafi Mbezi?
Tushai kwenda lakini pale tuliishia mlangoni. Kwa sababu gani? Yaani mimi sikufichi brother, kwa mimi ninavyoona kwamba yani watu ambao pale wana ngazi za chini pale WCB, yani ni wakali sana kuliko hata wamiliki. Umeona? Yaani ni wababe kinyama kuliko hata wamiliki. Mimi Mkubwa Fella, mimi nilichukua namba yake, mimi na chat naye kama mzee wangu. Umeona? Kama mzee wangu mimi na chat naye anajibu message, lakini kamtafute mlinzi wa pale WCB, mlinzi tu wa getini. Mbio utazokimbizwa utazania ndo Diamond mwenyewe. So poa.
Aisee, pole sana. Hayo unayosema ni ya kweli au ni maneno tu mmetunga tunga ndugu yangu?
Blaza mimi situngi, sikufichi. WCB wale wamiliki wakuu pale kina Diamond kina nani hawavimbi. Yaani hawavimbi kabisa, yani wenyewe wa mioyo safi. Ila kutana na wapambe hawa pembeni pembeni. Wanatukandia sana. Wanatukandia yani. Yaani sikufichi. Watu wote wangekuwa na moyo kama wa Blaza Mondi pale mwenyewe mpaka kuliona lile bango ku Twitter alikuwa shalisoma. Maana bango lilikuwa linajieleza. Kama angekuwa hataki au hawezi kutusaidia lile swala, angetuacha, lakini mpaka ku Twitter ile kwenda pale nini, umeona alikuwa shajua kabisa nini ambacho kinaenda kufanyika. Ila kiukweli yani blaza, yani wapambe pale sio, yani wapambe sio yani. Na ili yani Blaza Mondi kama litamfikia ajue kabisa kwamba ni akiwaachia watu kazi wale wapambe wake wale ambao wameweka, sababu Diamond ni wakotu sisi na wakutusaidia sisi Watanzania wenzake, na yeye kama moja kwa moja alisema kwamba anapenda watu ambao wanapambana, watu vijana ambao wanajituma. Si sanaa blaza, sanaa ndo ajira yetu.
Ajira za serikali unafikiri tutategemea wote mpaka lini? Kijana lazima ujiajiri. Sasa napata gap kama hilo. Yaani kiukweli bro, leo inaniuma kinyama. Nishachezea lungu, afu isitoshe kubwa kuliko nilikuwa nimesahau kusema. Baada ya kupewa namba na Diamond ya yule mtu Jamali kipindi yupo Kigoma, Diamond baada ya kutwita tulisema sasa si Wakazi Comedy tumeitwa na Diamond, si lazima tufanye kitu kwa Diamond. Haijalishi Diamond ana uwezo kiasi gani. Tukaenda tena kusomba mchanga. Tukasomba mchanga kwa lengo la kupata zawadi yoyote ambayo tunaweza tukampa Diamond. Tukasomba mchanga tukapata shilingi 25,000, tukanunua dagaa. Dagaa za 25,000. Tukazigawa sehemu kuu mbili. Moja tukampa Jamali, box moja tukawa tumeandika Jamali ambaye achukue yule mtu ambaye amekabidhiwa kutusimamia kama zawadi kutoka Kigoma. Na boksi la pili tukawa tumempa Diamond mwenyewe. Sijui sasa kama hata zilimfikia, tukawa tumempa bana Jamali utufikishie kwa Blaza Mondi hizi dagaa, utaambia vijana wako wale uliowaita wenye bango wamekupa zawadi kwa sababu uliwaita, maana kuitwa na Mondi sio swala la kitoto. Umeona? Basi akasema Blaza Jamali sawa, zile dagaa alizipokea. Alizipokea, umeona? Na akawa nadhani sasa sijajua kama zilifika au hazikufika. Hilo mimi na wewe hatufanyaje? Hatujui. Ila Blaza Mondi kama kuna jibu lolote anaweza akatujibu, atuambie basi hata ule mzigo ulifika, simu yetu tutalizika.
Sasa mimi naomba nikuulize, Diamond aliahidi kuwasaidia kipindi huko Kigoma. Nataka kujua kuna kazi yenu yoyote ile ambayo aliwahi kuiona before au pengine hakuwahi kuiona kazi yenu hata moja ambayo mlishawahi kuifanya before.
Aha. Kazi yetu hata moja baada ya kutumana yeye alisoma bango kwa, yani yeye moja.
Kwa hiyo yeye aliwaita kwa sababu ya bango ambalo aliliona mmeliandika, sio?
Ndio, na baada ya hapo yule aliyokabidhiwa alituambia tutumeni kazi zenu tufanyaje? Tuzione.
Mkatuma kazi zenu.
Tulituma kazi zetu na zikamfikia na akasema zipo vizuri madogo wala hakuna shida kwa sababu nimekabidhiwa mimi nitawapambania. Tulituma video zetu karibia zote, maana si mpaka sasa hivi tuna video 21. Yeah. Tulituma video kama 10 na yeah. Tulivyomtumia pale akaziona akasema madogo mpo vizuri na mimi nitawashughulikia hili swala. Sasa ndio hivyo mpaka leo kama hivyo hali halisi nilivyoongea toka mara ya kwanza. Ndio hivyo.
Mmeshajaribu kumtafuta Diamond mwenyewe kama mwenyewe bila kutumia baadhi ya watu ili taarifa hizi kumfikia?
Hapo ndo mtihani, mara kupata namba ya Diamond moja kwa moja ni ngumu, au kumpata yeye direct hivi ni ngumu. Kwa hiyo ndo maana hivyo labda kupitia wapambe ndo labda unaweza kumpata, lakini kwa direct sisi hatuna njia sahihi ambayo tunaweza tukasema kwamba hapa tukaonana na Diamond mwenyewe tumueleze hili swala, tumkumbushe. Hapo ndo ugumu umetuia. Na nahisi ndo maana swala letu mpaka leo limechelewa. Ila mimi na imani kama Mungu amepanga ipo ipo tu. Unaona? Yeah.
How about kumface Jamali yeye mwenyewe kama mwenyewe, sio kwa kumpigia simu na vitu vingine kama hivyo, kumtafuta yeye mwenyewe personal, muongee naye.
Kwanza Brother Jamali, unajua shida hapa mjini kuonana na mtu lazima kwa mawasiliano kwanza. Huwezi ukajua moja kwa moja yuko wapi. Shida simu sasa hazipokelewi. Yaani shida simu ndio hiyo hazipokelewi. Ndio nakwambia mara yangu ya mwisho mimi simu yangu ilipokelewa kama wadogo subiri subiri kwanza. Na wakati kipindi hapo Kigoma alituambia kwa baada ya wiki 3 wiki 2 akirudi tu da mambo yatakuwa yashashughulikiwa na atatupa majibu. Lakini sasa hivi hata simu yetu nini? Hazipokelewi. Ni blaza tunamheshimu.
Okay, uamuzi wenu ambao mmechukua baada ya kuona kila mkipiga simu hazipokelewi na msaada kutoka kwa Diamond umeshindikana nyie kuwafikia, maamuzi yenu sasa ni yapi?
Yeah, kwanza baada ya hapo ndo maana tulijaribu kwanza kutafuta nani njia nyingine, maana binadamu usio na njia moja ya kutegemea. Kwenye maisha unakuwa na njia mbili, ili plan A ikifeli unatumia hata B. Ndio maana hilo swala la waziri nalo nimeliongelea before. Umeona eh? Nayo tulivyoona kwa sababu hii bana hii ya Mondi kidogo kama vile tunafanyia figisu. Basi acha tunanilii tuangalie nini alternative ya waziri nayo. Umeona? Kidogo yenyewe hiyo imetiki, lakini na imani hata waziri yenyewe tungeongea naye kupitia mpambe mambo yangefeli. Wapambe yani wana nguvu sana kuliko bosi. Yani hivyo ndo ukweli. Kwa hiyo ndo hivyo. Tulikuwa tunasubiri maana tumesubiri subiri hapo. Tusikilize, maana Blaza Jamali sisi binafsi tunamheshimu. Yeah, ni blaza tunamheshimu. Kwa hiyo hatukuweza kutumia force aina yoyote au kumpigia ile simu mara kwa mara, ni kwa sababu kuna muda ukipiga simu anakata. Kwa hiyo inakuwa basi yani, sababu mtu mzima huwezi ukaongea naye vibaya, ukamtusi, ukafanya nini, lazima heshima ifuate mkondo. Yeah, sisi tunamheshimu hata kama yeye japo hajajua kama anatukosea, lakini tunamheshimu na tunampenda tu hivyo hivyo kibabe.
Okay. Wakazi Comedy, nyie mnaamini sana inaonekana katika kusaidiwa, si ndio hivyo? Kushikwa mikono ili mfike sehemu ambayo nyie mnahitaji kupafika, sio?
Yeah, brother, sanaa yoyote ni support.
Lakini kitu ambacho nilikuwa nahitaji kukiongea ni wasanii wengine ambao wameanza kufanya comedy kimasiara siara, lakini mwisho wa siku sasa hivi wanaheshimika, mtu kama Jmon, mtu kama Dulvan. Kwa nini msitumie hizo njia na nyie mpite nyie wenyewe kwenye hizo njia, na mwisho wa siku watu wote wawatambue? Hii imekaje kaaje? Maana naona mnategemea sana support kuliko nyie wenyewe kufanya kazi na kufika kule ambako au kwenye nchi ya ahadi ambayo mnahitaji kufika. Hebu niambie imekaje kaje?
Kwanza brother nikwambie kitu kimoja. Mafanikio ya mtu ana siri nyingi sana nyuma. Wewe unayemuona Diamond, unayemuona Joti, sijui unayemuona nani, nyuma yao kuna watu. Yaani kupambana wenyewe binafsi, una ile unapambana binafsi watu waione kazi yako. Sawa? Msanii inabidi ufanye kazi nzuri. Sasa kazi nzuri bila matangazo nayo inakuwa sio poa. Umeona? Kazi nzuri labda tuseme labda mimi account yangu ya Instagram na followers wawili. Sawa eh? Na kazi nzuri nimetupia kwenye account yangu ya Instagram followers wawili, wataona watu wangapi? Hao wawili. Umeona? Yaani watu ndio wamenifollow au watu wanaona ni nini? Ni wachache.
Hapo hapo Diamond alianza na followers wangapi?
Sawa, alianza na wachache, lakini kwambie sasa siri ya Diamond ukimfuata au
Hebu tupe siri kidogo.
mtu yoyote aliyetoboa, sasa sikufichi brother, nikwambie. Mtu yoyote amesimama amefanikiwa, lazima awe na watu nyuma. Hata Diamond mwenyewe ambaye anatusaidia sisi, tumemuomba msaada wa bango na yeye alisapotiwa. Kujisukuma mwenyewe uwezi. Yaani lazima kuna watu huku nyuma ambao watakudirect bana hii na hii. Sasa kuna wakati itahitajika hata nguo labda za kundi za kufanya nini na nini. Umeona? Kwa hiyo inakuwa nini ni kikwazo, lakini hao watu na wenyewe kuna watu nyuma ambao walijitoa kwa sababu yao. Ndio maana wakafanyaje, wamefika hapo walipo. Kwa hiyo sikuficha, hakuna mafanikio bila watu. Yaani wewe huwezi ukafanikiwa mwenyewe mwenyewe tu kwenye maisha yani. Yeah. Watu ambao wanatazama Middle Simba, Wakazi Comedy tunafanya kazi nzuri. Na mpaka ninaongea hivi hapa Middle Simba, mimi najiamini kwamba mimi ni mchekeshaji na kazi zangu ni nzuri. Na nyumbani kama nyumbani Kigoma, maana mtu anaanza kukubalika kwao. Mimi nyumbani nakubalika kinyama bro. Yaani nyumbani kazi tunazozifanya tunakubalika. Umeona? Na sio wenyewe tunajiamini tunachokifanya. Sawa eh? Kwa hiyo mimi labda ninachowaambia tu watu ambao wanaangalia Middle Simba, wafuatilie kazi zetu. Wafuatilie kazi zetu. Wafuatilie kazi zetu na pia watoe comment, mawazo pia, labda tufanye nini, tufanye nini, tufanye nini, maana hamna mkamilifu. Lakini tunaamini kabisa tunaweza, na Watanzania sisi ni comedian ambao tumekuja kidogo kiutofauti. Ya, tumekuja kidogo tofauti. Na tuna mipango mingi mingi tu ambayo inakuja mbele. Kuna watu wakubwa kidogo siwezi nikawataja ambao tuna mpango wa kufanya nao collab, wameona kazi zetu na wanahitaji wasanii kidogo wa comedy. Ya, ambao wanataka tufanye nao collab, siwezi nikawataja kwa sababu bado haijafanyika. Ya, ambao tumekuja kufanya nao tena, maana walituona na wakatuambia kutufuata ni baba dogo, sisi bana tumependa 1 2 3, tunataka tufanye kazi na nini na nyinyi, na Watanzania wataona na ni wachekeshaji wakubwa tu. Yeah.
Thanks for your time. Bye bye.